Kura ya mayouth yote utapata, kwa sababu anything that stands against Kasongo, anything that stands against Ruto itapita. Na wewe you are the best options among the options from Kalonzo, among the options from Gideon Moi, among the options from all those wanataka kusimama. You are the best option. You are the only option. You are the one to save the youth. You are the one to save Kenyans. Babu Owino, naomba tafadhali usirudi MP. Ulisema uko na three options: kusimama MP, kusimama president na kusimama governor. Usiende governor. Governor ni kitu ndogo sana. Uweke mtu asimame governor na chama yako ya TBM ama ile chama uta launch na Ndindi Nyoro. Chama ya transformation, chama ya change. Yeah? Chama ya maGen Z, chama ya mayouth. Hatuna hapa Kenya. The same way that Nelson Chamisa alifanya Zimbabwe. The same way that Bobi Wine amefanya huko Uganda. Alisimama president lakini hakupata. He's a party leader. He has MPs in Senate, he has MPs in parliament of Uganda. The same way na Malema, he has MPs huko na hiyo economic forum yake, chama yake. So I want to say this, Babu Owino, give it a try, give it a risk. We will reap benefits huko mbele. Maybe 2032 itakuwa first step. 2027 itakuwa first step. 2032 tutaingia State House. That's what I want to say. You are the best person to be the opposition leader. You are the opposition leader in government right now. Hao wengine wameenda. Hata Kalonzo hatoshani na wewe. Hata Raila hatoshani na wewe. Kwa sababu Raila ameingia kwa serikali. Saa hizi wewe na Orengo ndo mnaongoza chama ya opposition na pamoja na Professor Anyang' Nyong'o. Sasa mko na right ya kusimama. Wewe kama Gen Z, Orengo akusupport, Anyang' Nyong'o akusupport, ukuwe president ya hii Kenya. Fly that na najua kitu moja naweza kuambia Babu. Hii kitu tunaweza chukua kabisa. Na kama tunachukua, the only option, second option ni tutakuwa na majority of parliament, tutakuwa na majority ya senate, tutakuwa na majority ya ma MCAs, kwa sababu watu wanataka kusimama na mayouth. You can see Morara Kebaso ameform chama yake ya Inject. Amesema chama yake itapatiana tickets za bure kwa mavijana. Hata hivi chama yako utaform na Ndindi Nyoro. Nataka upatie mavijana. Time ya wazee imeisha. Wazee wa support nani? Wa support mavijana. You are the best MP in Kenya right now, followed by Ndindi Nyoro. We know your work. Embakasi East ume overperform, Mheshimiwa. Embakasi East hakuna hata ukisimama na independent hata bila chama ya ODM utapita. Utapita asubuhi na mapema, utapita jana yake, hata juzi ushapita. Hakuna mtu anaweza kuweza hapa Embakasi East. So I want you hata usiende governor, governor ushapita. Enda president ya Kenya. Youth wako na uchungu. Unataka uokoe payslip ya walimu, uokoe payslip ya wanajeshi, uokoe payslip ya polisi. Wanajeshi na polisi waongei saa hii, hata hiyo pesa yao ya canteen ya kukula bure huko jeshi walitolewa. Wamekasirika ni vile hawezi ongea. Hata saa hizi kuweza kufanywa coup Kenya, wataacha hiyo kiti tu iende, watafanya hiyo coup ifanyike. Hata saa hii kuweza kufanyika mabadiliko hapa Kenya vile ilifanyika huko Egypt. Kunaweza hawa maaskari wataingia huko wasaidie vile wakati wa Gen Z, kwa sababu Ruto amewageuka, Kasongo amewageuka. Wewe unakula mpaka watu wako. Yeah? Your PA, unasema PA Farouk Kibet anatishia mpaka anatembea. Anatishia wale watu wanasimama na ukweli. Hiyo ni aje? Haifai kuwa hivyo. Saizi ulibahatika Bwana Ruto kupata hii kiti. Ndio maana ile siku ulipata hii kiti ulitoa machozi kwa sababu hukuamini. Ulicheza kalongolongo yako, ukaiba hapa na hapa, ukapata kiti. Lakini ulibahatika. So ulibahatika, unafaa kutumia hii time kufanyia watu kazi ndio watu wakuchague, lakini bado unaendelea kuchoma, unaendelea kushika handball. Watu wako wanashikisha watu handball. Yeah. So fanya kazi, lakini kama hata kazi imekulemea, umeenda China umekopa maloans, umetuongezea maloans na ulisema utakopa maloans. It's time for Babu Owino, Peter Salasya, Ndindi Nyoro.
Kukomboa hii Kenya. Aya, Mohamed Ali Jicho Pevu. Tulikuona ukisema election ya Mombasa ilifanyika vibaya. Hassan Omar alikuosha. Mohamed Ali, toka hiyo chama, mara ya kwanza ulichaguliwa na independent. Wewe hitaji chama uchaguliwe, ukaingia UDA, hiyo wanaanza kufanya madharau. Toka hiyo chama, wewe utachaguliwa, wewe ni kama Babu, unapendwa na watu bila chama. So, simama na watu, shikana na Babu, shikana na Ndindi Nyoro. Let's liberate the lives of Kenyans. Let's liberate Kenyans. Yeah? Naona watu wanateta chama ya UDA, watu walioshwa viti. Hata mimi nilioshwa kiti ya youth leader Embakasi East. Lakini mimi ni UDA youth leader hapa Embakasi. Nikienda Embakasi East tukaoshwa. Tukaenda Nairobi County hakuna election ilifanyika. Kama mimi naitwa Kibet na nimefanywa hivi na serikali yangu na watu wanasema serikali ni yenu. Ati serikali ni ya Wakale. Hakuna kazi inafanyika. Kama mimi ni Mkale na naumia, je wewe? Je wewe? Let's liberate Kenyans. Sasa hivi tusiangalie ukabila. Sasa hivi tusiangalie mwenye ako na pesa. Sasa hivi tusiangalie ati mtu ati ametoka wapi, babake ni nani. Tuchague viongozi wanafanya kazi. Na viongozi kama Babu ako na track record. So I want ifikie Babu Owino. Babu, tafadhali. Uko na three options. Choose the best option. The best option between kurudi MP hapa Embakasi East, between kusimama Nairobi hata kama Nairobi imeharibika, na between presidency. The best option ni kusimama president. You are an intellectual. You have 3 degrees. You are a doctor. Use your position to save Kenyans. Use your education to save Kenyans. Na mimi kwa nini nasimama nyuma ya Babu Owino? Babu Owino ni kijana ametoka ground hapa chini. Babu Owino alikuwa mamake anauza chang'aa na bangi. Babu Owino amelelewa kutoka hapa chini, anajua cell ni gani. Hata mimi nimekaa cell, nimekaa industrial area. Babu Owino anajua mashida ya mavijana. Babu Owino ametoka chini. Acha Ruto, yeye alipata bahati akasaidiwa na Moi, akapata pesa, akalipiwa HELB, ilikuwa bure. Wewe umepitia changamoto Babu Owino. Hizo changamoto zote, tumia changamoto, hiyo energy kuokolea Kenya. Nakwambia Babu Owino, simama president 2027, launch chama, and I assure you, the wave of Gen Z, the wave of the youth will sweep this country. Yeah, you may not get the presidency maybe because of the system which is rigged, but you'll get majority of legislators. Use that to change Kenyans. Yeah, that's what I want to say. That's my take. Henry Kibet hapa, youth leader, incoming MCA. Na mimi nitasimama na chama ya Babu, chama ya TB, chama ya Tialala, chama ya ground, chama ya team ground ya Babu Owino. Hapo ndo nitasimama na yeye. We want change. I want Babu Owino. Leo sasa uko chachu unakuja unapatiana checks. Wamama wanakufurahia. Wewe unapatiana checks kwa kila mama, unataja jina ya kila mtoto. Shule unataja jina ya kila mzazi, wakati wa forms unapatia kila mtu. Watu wanakupenda. Babu, MP hapa na MPs Nairobi County, out of 17 MPs, almost 12 of the MPs wanakusupport for governor. Ask yourself how many MPs wanakusupport for presidency. Ukisimama watu wataacha mambo ya ukabila ya kufuata mtu wao. Sasa hizi tunataka mtu wa kufanya kazi, kijana wa kufanya kazi. Hapo sawa, asanti sana.
Okay. Wakenya wapendwa, wapendwa wetu wa Kenya wote, wamama, wazee, vijana, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Ninasema ya kwamba sisi Wakenya ni watu wa amani. Tunapenda watu wetu wote wa kabila zote, hatuna ubaguzi. Tukiona mmoja wetu akiumia, tunaumia sisi wote. Nilikuwa nataka niseme ya kwamba pongezi kwa kiongozi wetu Ruto kwa kuunganisha Wakenya. Umejaribu yako yote, umetusiwa sana, lakini nakwambia simama, simama na Yesu na Mungu atakutetea mwenyewe. Hatuwezi jua chenye kiko ndani yako related to your people Kenyans.
But I know that we should have to come back to our senses and know our Creator. The Creator who created human beings to be on earth. We have seen how careful you are to your people. You have tried even to build houses for them. I've seen so many things you have been trying to make both ends meet. I knew also that you found the government when the saving had nothing in the government.
Kwanza wakale, kuja uongee kama mkale, kama una support ongea kikale.
I knew it.
Ongea kikale.
Because I know kila mtu amebeba kichwa yake na anaongea chenye ako nayo ndani yake. Mimi naombea viongozi wote, ninawaombea Mungu awape hekima na maarifa ya kuongoza nchi yetu ya Kenya.
Hapa nipige clip nyingine ya kutetea sasa Ruto.
Na ningetaka kusema ya kwamba tukae na amani, tusiumizane kwa maneno, kwa sababu ulimi ni kiumbe kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa sana.
Sema hivi.
Tuendelee kupendana kama Wakenya. Shida zetu tunazijua sisi wenyewe. Maoni ni kwamba viongozi wenye wako kwa viti, mimi najua ni Mungu amewachagua na sitakuwa against any leader. But it is my prayer that they come back to their senses and know who is their God. And then seek first the kingdom of God and the rest of the things shall be added unto you.
Tutoe maoni mbele ya kamera. Kwa nini unatoa maoni?
Tusiweke siasa mbele na tuache Mungu nyuma. Tutakuwa tumepotea. Tell the righteous that it shall be well with them. The Holy One shall inherit a beautiful land plenty of milk and honey. Tupendane wa Kenya, tusibague wengine. Tusiende kwa sherehe tuanze kuheshimisha wengine na kuwarusha wengine kando. Lakini tunafaa kuwaheshimisha wote vile umewaheshimisha wote. Na mimi nitaona Kenya, ninaona Kenya ambayo inakuja
Uko na namba yake?
ni Kenya yenye haitakuwa na ubaguzi wa rangi, wa kabila na hata kimasomo. Naweza kuwa nilikuwa ninataka sana nikuwe kwa maisha ya juu, lakini labda nilizaliwa kwa familia yenye niko single parent. How could I make it? So people should not have to reject other people because of their education. But I know that leaders are coming from the people and God is choosing the leaders. Tusidharau na kufuata masomo zaidi kushinda tabia.
Huyu ameharibu kuongea hapa pia. Huyu ametusi wakale sana.
Mimi hapa sisimami kwa sababu ya Wakale, ninasimama kwa sababu ya Wakenya wote. Na siko hapa kwa sababu ya watu wa juu na wa chini. Niko hapa kwa watu wote kwa sababu hata kama tunaishi tunavuta hewa moja sisi wote, na mbinguni ni moja na hell ni moja. Kwa hivyo jitengeneze mahali penye utaenda. Mimi naambia pia makanisa waamuke, waamuke wawache kufuata dini sana, dini sana mpaka wanakosa hata kusalamia watu kwa barabara. Wanaanza kutenga watu wengine, kuweka wengine kama sio watu. Kwa nini msiencourage watu hata kama anamwaga makamasi, si usalamie tu na uende uoshe mkono?
Mtu wa boda kuja uongee kama mtu wa boda. Na nisema maboda boda watakuwa kwa serikali.
Makanisa nyinyi ndio mungeanza kufanya kazi mapema tafadhali. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba
Ras. Kuja utoe maoni.
Yesu
Kuja ubonge, utoe maoni.
anakuja kwa upesi na kuja kulinyakua kanisa lile liko takatifu. Kwa hivyo jiangalie sana, usije ukakosa mbingu.
Kama youth leader.
Mbarikiwe sana na Mungu azidi kuwanenea na kuwafunulia mambo mengine makubwa ambayo yamejificha. Na neno linasema ya kwamba usidharau kiongozi yako, muombee kiongozi yako. Muombee Mungu na utaona Mungu hapo. Usimdharau. Mbarikiwe sana. Asante.
Babu anaenda governor. Nani?